Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bongo Dar es Salaam.
Bongo Dar es Salaam.
Heshima yako Kulwa.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Niambie.
By the way, mi ujue nilikuwa na pacha wangu wa kike, unfortunately alifariki, lakini mi ndo Doto.
Mi Kulwa pacha wangu wa kike pia. Doto alikuwa mwanamke pia, lakini naye amefariki.
Noma sana. Umeshow up kwenye pub mpya ya Irene Uwoya.
Yeah.
Umeionaje so far, kwa sababu nimeona umetokea ndani huko?
Kuko poa huko, kumekucha, kumechangamka. Kwanza sikutegemea. Nyomi nilolikuta ndani sikutegemea kama kutakuwa watu wale, nilialikwa nikamwambia bwana wewe njoo siku hiyo na nini. Lakini vitu vikubwa nilivyoviona na mpangilio wa vitu mo ndani, yani babu kubwa.
Amedamshi.
Yeah, hapa imedamshi vibaya.
Noma sana. Ni mshikaji wako huyu, ni mtu wako wa karibu. Alishawahi kukwambia au ni kwako pia imekuwa mpya hii idea kwamba oh, mimi nataka nifungue sehemu fulani hivi ya kunywa bia zako mbili tatu?
Nini?
Alishawahi kukwambia before?
Yes, aliwahi kuniambia. Aliwahi kuniambia kwa sababu aliwahi kusema mwanzo alifungua ki grocery kidogo hivi kabla hajafungua pub kubwa kama hii. Ilikuwa hapa hapa maeneo haya, lakini ilikuwa nje, alafu ndani ilikuwa kama nyumba ya mtu na nini. Lakini maendeleo kwa sababu katokea nje, alianza kidogo kidogo, sasa hivi ana kitu kikubwa. Tunaona vitu vikubwa ndani kama hivyo, unaona ndani kumechangamka, kifupi kafanya kitu kikubwa sana.
Let's talk about ujio mpya wa Bongo Dar es Salaam. Watu kwanza wameshtuka, ilikuwaje upataji deal ya kuipeleka ikaruka kwa ajili kwenye Wasafi TV, ilikuwaje?
Ya mwanzo nilikuwa na post coming soon, nilipokuwa nafanya maandalizi nilikuwa na shoot kabla sijajua TV gani ambayo nitapeleka, na nikawa na post. Kwa hiyo mtu wa kwanza kiukweli alikuwa ni Queen Darleen, aliniambia bwana hiyo kazi mpe blow na itakuwa safi kija kwetu na nini. Alafu baadaye pia Diamond alini WhatsApp akaniambia bwana bro, hiyo kazi ina sehemu inaenda. Nikamwambia ndio kwanza bado na shoot, na nikamwambia bwana njoo tuongee, mimi niachie Wasafi TV. Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu mimi tayari nilianza kuipromo kwamba naachia kitu na bado akijapata TV, nikaanza kuwahoji mashabiki kwamba mngependa ionekane TV gani, vitu kama vile nilikuwa na tweet kila mara na posti. Kwa hiyo mashabiki pia wakawa wanapendekeza Wasafi TV na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nasibu naye watu wake wa karibu wakamwambia, basi tukaenda tukakaa kwenye meza, basi nimemwachia kazi aiachie.
Point. Makubaliano yenu yakoje? Unanunua airtime ama mnagawana kutokana na wadhamini?
Yeah, tuna share, mimi natoa content, yeye anatoa airtime. Kwa hiyo tuna share, alafu sponsor akiingia ndani pale tunapiga pasu. Kwa hiyo yeah, tuko 50-50.
Point sana. Na kulikuwa kuna ugumu wote, labda kuna makubaliano fulani hivi hamkukubaliana before ikabidi yarekebishwe?
Ya, makubaliano yalikuwa ya lazima. Unajua kwenye makubaliano mimi nilikuwa nataka kikubwa zaidi na yeye, kwa hiyo akanieleza gharama za kutoa airtime nini na vitu kama hivyo, lakini mimi nilikuwa nataka gharama kubwa. Kwa hiyo labda nilitaka pia nilipe ikiwezekana, achukue kipindi, yani tuelewane tu gharama nilipe, alafu yeye atajua kama atapata sponsor vitu kama hivyo. Pia akaniambia yani sponsor pia sio issue, lakini ni kazi kidogo kuwapata. Kwa hiyo akaona kwa nini tusishare gharama, mimi niingie nusu hasara na wewe uingie nusu hasara, faida tugawane. Kwa hiyo mimi nimetoa content, yeye katoa airtime, basi mambo yanaenda vizuri tu.
Kwa hiyo hapa itakuwa ni 50-50.
Yes, 50-50 tu.
Noma sana. Kama ni milioni basi 500,000.
Yeah, vitu kama hivyo.
Point.
Yeah.
Mashabiki walikuwa wamekumisi sana, so hopeful utawakata kiu kupitia Wasafi TV. Tuambie inaruka lini?
Inaruka siku ya Jumanne na itakuwa Jumanne na Alhamisi, tunataka kurusha mara mbili kwa wiki na watu wajue, kwa sababu sasa hivi nimekuja vingine kidogo, kwa sababu sasa hivi mambo ya social media na vitu kama hivi. Kuna wizi wa kisasa kiteknoloji zaidi, wezi au matapeli wamekuwa ni wasomi zaidi, sio kama wale mbulula wa zamani. Kwa hiyo kuna mambo ya bahati nasibu, sijui mambo ya kubeti, kuna vitu kama hivyo, unapigiwa simu sijui unaambiwa umeshinda. Yaani kuna vitu vingi sana vinavyohusu mitandao ndio nimejaribu kuvitumia zaidi mwe.
Duma, I mean Diamond ana Zoom production. Kuna namna moja ama nyingine haujaona ni nafasi labda ya kutumia production yake kuendelea kushoot ili kupata quality kali zaidi?
Ya, mambo yako mengi tumeongea mazuri na kazi nyingi zingine zitafanyika baada ya kipindi cha Bongo Dar es Salaam kuanza, kwa sababu tuna programu nyingine ambayo bado haijakuwa wazi. Ikiwa wazi tutazungumza na media kama hivi, lakini kuna vitu vingi tumekaa na Nasibu na tumepanga kuvifanya, lakini nadhani muda sio mrefu watu watajua kitu gani tunataka kukifanya.
Iko on point sana. Kama kuna swali ambalo mimi ulitamani nikuulize sijakuuliza, share na mimi.
Ya, hapana, hamna swali lolote. Yani mambo hivyo, nazungumzia Bongo Dar es Salaam, tunamzungumzia dada yetu Irene, kitu alichokifanya, basi mambo ni mazuri na mimi niko hapa, nadhani nitaondoka alfajiri hapa. Yes, niko paka alfajiri.
Tunakesha.
Yeah.
Dude, asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.